Miongoni mwa mambo yanayo trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii katika upande wa michezo ni pamoja na mabango ambayo yanaonyesha ushindi wa Yanga wa bao 5-1 dhidi ya Simba kwenye dabi ya Kariakoo. Mabango hayo yapo katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Sasa kuhusu hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally yeye amesema wameyaona na mabango na maoni kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu mtazamo wao wa kisheria hususani kwa Yanga kuweza kutumia logo ya Simba kwenye bango hilo. Amesema niseme Simba ina idara ya sheria, hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao waone kama kuna hoja, kama hakuna toa waache wafanye wanachofanya. Amesema Ahmed na kuongeza kuwa narudia, hiki chote kinachoendelea tumesababisha wenyewe, sisi wenyewe ndio tunaweza kubadilisha hii kadhia, hasa wachezaji wa Simba wakiona waseme mimi nimesababisha bango kubandikwa, ili wakati ujao afanye linalowezekana isijirudie. Ahmed amesema ana imani na wachezaji kuwa Novemba 25 watafanya makubwa timu hiyo itakapocheza mechi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas na kuipigania Simba, kwa kuwa timu ikipata matokeo mazuri watapunguza machungu makubwa wanayopata hivi sasa. Ni muhimu wajue pale hawachezi tu kwa ajili yao bali kwa ajili ya Simba. Sisi tutaenda kutimiza wajibu wa kushangilia na wao watupe furaha ili turejeshe hali yetu ya kutamba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi mashabiki wa Simba, amesema hivyo Ahmed wakati akizungumza na vyombo vya habari leo. Kuhusu hali ya majeraha ndani ya klabu hiyo, amesema Kibu tayari amerudi, Kanuti anaendelea vizuri, Israel Mwenda tayari amerudi mazoezini na Kramo bado anaendelea kuuguza majeraha, akipona atarudi kuitumikia klabu. Hicho ndicho ambacho kinaendelea na kauli hiyo ya meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally leo hii wakati akizungumza na vyombo vya habari, ikiwa ni kuelekea katika mechi yao ya ligi ya mabingwa dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini ya Ivory Coast. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.